Oh Lord, Mungu wangu, niko mbele zako kwa wakati huu swafi. Mungu muumba wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo. Hakuna kama wewe. Asanti kwa nafasi hii. Asanti kwa nchi ya Kenya. God, niko mbele zako on behalf of Kenya, my God. Niko hapa kwa sababu ni kukutukuza. Unajua wewe ndio komanda. Hata kama kuna watu wa dunia, kuna wewe ambaye ndiye Mungu kigogo, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu. Asante kwa Kenya. God, Kenya hatuyuko pazuri. God, unaona Kenya, ule rais mwenye hako sasa hivi 2022 mpaka 2027, yale ambayo ametupitisha. Mungu wangu, I say this is an evil regime, my God. Lord, intervene in the Kenya, Father God. Unajua hata pale Israel, wakati wa Israel walililia mfalme, uliwapea Saul, but uliwapea juu hakuwa the person in your heart, but uliwapea juu they needed one God. God, remember Kenya. God, tumetanga mbali na wewe, ndio maana umetuacha, but sasa hivi Mungu wangu, kwa niaba ya kanisa lako na kwa niaba ya watoto wako wa nchi ya Kenya, niko mbele zako my God. Unaona zile sheria napitisha, na tunajua Kenya kwenye tulikuwa tuko, hatu need new laws, tuna need ku implement vitu ambavyo Mungu wangu ni vya utakatifu. Na Kenya kama tungekuwa na mtu ambaye sasa kiukweli tunaona yenyewe huyu si mtu follower of Christ ya ukweli. God, tunajua kwamba the current regime is evil. I know it's in the dark kingdom. Father God, I know our battle is not against flesh and blood, but against spiritual realms. So tunaelewa Mungu wangu, vita vyetu si vya kimwili. Tunajua huyu president hata anataka kukaa mpaka kifo hapo hivyo, lakini hii ni Kenya Mungu wangu, haturuhusu. Mimi nimesimama kwa niaba ya kanisa la Kenya, kwa niaba ya kanisa la Kenya nasimama na kukemea uongozi mbovu kwa nchi hii. Mungu wangu, tayarisha, let those who you want to be in leadership. 2027, God, let us vote this regime out, God. Mungu wangu, I trust in you, Jehovah, to restore Kenya again. Hakuna anatuletea cyber law, cyber, what is cyber law? Mungu wangu anatuletea sijui kukata stima kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi. What kind of king is this? Ndio tu juu ya uoga ya kukua watu wanaongea their mind. God, hatutanyamazishwa from freedom of speech. This is our land, this is our territory. Na mtu mmoja ambaye Mungu wangu ameishika pale kwa uongozi na serikali, Mungu wangu hatatutisha. Mungu wangu, Herode hakutisha Yesu. Mungu wangu ulimtetea Yesu. Nebukadnezar hakutisha Daniel. Mungu wangu ulimtetea. This government thing haitatisha watumishi kanisa lako Mungu wangu. Mungu wangu, naongelelea Kenya kwa maana ndio territory yangu. Mungu wangu, Farao hakutisha Musa. Hata kama alikuja na fortune tellers wake na wachawi wakamuonesha vile wanaweza fanya visanga za kuleta nyoka, Mungu wangu ulimpea Musa nguvu ya kuleta nyoka na ikamezimeza zote. Mungu wangu, na meza hii evil kingdom ambayo inatawala Kenya. Mungu wangu, najua hii si ya kutoka kwako Mungu wangu. Kwa nini mtu asitosheke na uongozi wa miaka tu 5, afanyie Wakenya kazi? God, tunajua this is not a heaven sent leader. God, I don't want to mention no one, but I know I'm speaking of Kenya 254. Mungu wangu, destroy them. Don't give them peace. God, you are the Prince of Peace, and whoever abides in you have that peace. These ones are from the evil kingdom. Mungu wangu, hawana nafasi. Na Kenya hatutatawaliwa na waovu ambao wanajifanya hypocrites kwamba hao ni wanakutegemea wewe, kumbe Mungu wangu ni watu waovu ambao wako idhaya, wako tu after kutawala Kenya miaka yote, na hatutaki hiyo. We are democratic. God bless Kenya. Bless the leaders who, Father, you want to rule over this land of Kenya. God, prepare the united opposition. Mungu wangu, the devil anajua kwamba akipiga shepherd kondoo wanasambaratika. Akipiga the leaders of opposition, Father, wafuasi wao watasambaratika. God, tunawaombea viongozi wote ambao wako na azimio nzuri kwa Kenya. Mungu wangu, Wasimame kidete na shetani asipate nafasi ya kuwasambaratisha. Lakini hii regime naikemea kwa jina la Yesu Kristo. I break the evil powers over the land of Kenya. God, let your righteousness reign over the land of Kenya. God, hata 2027 ni mbali, tunaona like this 1.5 years is like what? Itaisha lini? But God, though it will tarry, it will come to pass. God, 2027, let us vote him out. Let us vote him out. Hakuna kuiba, there's no bloodshed. I know they want to bloodshed, so that is, hiyo ndio furaha ya mwovu shetani, ambapo bloodshed iko ndio ule mwenye anaingia kwa uongozi hajali. 2024 watu wamekufa. God hapo ndio anafurahia. Even the king in place hakuongea something ya ku nini. God tutetee, wewe tushindie. Mungu wangu, mwovu hana nguvu juu ya nchi ya Kenya. Mungu wangu, hata serikali siku hizi inajifanya kukua juu ya kanisa, inajifanya kukua juu ya watumishi wako. Haturuhusu hiyo. Mungu wangu, tetea nchi ya Kenya. Mungu wangu, kama administration yako mimi niko. Mungu wangu, in the spirit we have won the war. In the spirit we have won the war. In the physical body tunafanya Wakenya sasa waelewe. In the physical, Father, Lord, make Kenyans understand. Tushindie God. Tushindie God. Jitetee vile ulijitetea kupitia Elijah na ukaleta mvua. Jitetee vile uliwatetea Waisraeli kupitia Musa. God, tunajua wewe ni wetu na hakuna malozi itapitishwa, na hata kazi imepitishwa, Wakenya hawataenda kunyamaza. Mungu wangu, huu mwaka umebaki, usiwapee amani hao viongozi. Na Mungu wangu, 2027 tunangoja, tunataka uhaki na itendeke katika nchi ya Kenya. Tupe kiongozi. Tupe kiongozi, tutapiga kura na tutashinda kwa njia ya haki. Na katika roho tayari tumeshinda. Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.